Like to encourage all the youth out there.
Ni katika kongamano la vijana katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais Uhuru Kenyatta alichukua fursa hiyo kuzungumzia miradi ya NYS ambayo mwaka jana ilizua mdahalo kote nchini kufuatia ripoti kwamba zaidi ya milioni 791 zilifujwa na kusababisha kujiuzulu kwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru. Rais Kenyatta akisema kuwa serikali itajizatiti kuona kwamba miradi hiyo imeendelea, kwani licha ya serikali kupoteza zaidi ya shilingi bilioni 1.8 kulingana na ripoti iliyotolewa na tume ya kupambana na ufisadi hivi majuzi katika sakata hiyo, Wakenya wengi hasa wale wanaotoka katika mitaa ya mabanda walinufaika.
And we must focus ourselves on fixing those challenges. We're not going to run away from that. Yes, there were challenges. But that doesn't mean because there were challenges, you throw the baby out with the bathwater. We must continue with this program because it has had an impact. There has been the positive side of it also, that there are lives in Mathare, in Korogocho, in Kibera that have changed as a result of this program.
Mamia ya vijana waliohudhuria kongamano hilo walilalama kuwa malipo hucheleweshwa na kuwa wengi wao hukosa kupata namna ya kuwawezesha kupata fedha za mikopo kuanzisha biashara.
Ukiingia mahali kama Kitale, Busia, unapata watoto wanaimba hata zaidi ya Bahati, but huyo mtoto haezi produce video.
Malalamishi ambayo yalimfanya Rais Kenyatta kuwaonya maafisa wa serikali wanaohusika na kutoa zabuni kwa vijana kuhakikisha kuwa wamepata malipo kila baada ya mwezi mmoja ya kufanyia serikali kazi.
So if they are not paying, why are they at their jobs? Because they are your officers. You can't say, oh, we have released the money to the ministry. No. If the ministry also doesn't pay, what action are you going to take against those who are not releasing the money? So don't think you have gotten away with it by saying you have released exchequer.
I will be releasing the list of shame of ministries that are not giving young people opportunities, of county governments that are not giving young people opportunities, because we can have the laws, but the problem is not just having the law, it is enforcement of the law.
Kongamano la leo ni la sita kuandaliwa na serikali kutathmini utendakazi wake katika sekta mbalimbali. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.